Ebana, mwanamuziki Maua Sama yeye ameyainulia mikono juu mahusiano, akidai kuwa labda mapenzi au mahusiano sio kwa ajili yake. Na hii ni baada ya kuachia posti iliyoacha maswali mengi sana kwa mashabiki pamoja na wote ambao wanamfuatilia. Posti hiyo aliyoposti bila picha, lakini ameweka tu weusi, yani weusi tu ndo umetanda kwenye picha hiyo, huku akiandika ujumbe ambao unahusiana na hali aliyoko nayo sasa hivi kwenye mahusiano. Ujumbe wenyewe naomba nikusomee kwamba habari za muda huu mashabiki zangu, ndugu na marafiki, ni muda sasa napitia katika hali isiyo nzuri kwenye mahusiano yangu, kwenye mabano akiandika toxic relationship. Nawekeza muda mwingi kumpenda mtu, unampa kila kitu na lakini sioni matumaini ya kupendwa. Sijawahi kuwafungukia kuhusu mahusiano yangu, ila inafika pahala nanyoosha mikono juu, siwezi tena. Akamalizia hivyo. Sasa posti hiyo imekuwa ina maoni tofauti tofauti, wengi wakimpa pole, lakini pia kama Nifa amemwambia unampa mtu moyo kumbe inabidi apewe akili. So kumekuwa na maoni mengi kama hayo, wengine wanampa pole, wengine wanamponda wakimwambia arudi kwenye kilimo, aachane na mapenzi. Wengi wamekwenda mbali wakizani kuwa ni project mpya ambayo anakuja nao Maua Sama, na hii ikiwa ni moja ya strategy ya kupromote ngoma hiyo mpya. Wewe kama shabiki wa mziki mzuri kabisa kutoka kwa mwanadada Maua Sama, unamshauri nini au unaona nini kwamba inawezekana ni kiki au kweli dada yetu anapitia kwenye kipindi ambacho si kizuri, na unamshauri kitu gani kwenye mahusiano ambayo yupo sasa hivi hadi ameamua kutoka hadharani na kusema kila ambacho anakipitia?